Miti ni uhai. Miti ni uhai. Miti ni uhai. KKKT Yerusalemu, miti ni uhai.
Mimi naitwa Helen Christopher Gama, natokea KKKT-DAYOSISI ya Morogoro, mtaa wa Yerusalemu. Leo tarehe 6 tumeungana na askofu wetu katika zoezi la upandaji wa miti. Yerusalemu ya kijani inakuja. Asanteni sana.
Jina mimi naitwa Fred Katunzi. Kwa nafasi yangu mimi ni mzee wa kanisa, lakini pia mwenyekiti wa mipango na maendeleo hapa Yerusalemu, lakini pia ni wakili. Kwa leo tumekuwa na zoezi la upandaji miti ikiwa ni ishara ya kumuunga Baba Askofu Jacob Mameo, lakini pia ni uakisi wa uumbaji wa Mungu. Hata kule Eden pia kulikuwa kuna matunda kama haya. Tumepanda miti zaidi ya 100 na 100 na zaidi kwa kweli. Kwa hiyo imekuwa ni asubuhi njema sana kwetu. Tunashukuru Mungu. Tunaomba na watu wengine waendelee na zoezi hili. Asante.
Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Nation Lekitika, mwinjilisti wa KKKT-DAYOSISI ya Morogoro, jimbo la Morogoro, usharika wa Kihonda, mtaa wa Yerusalemu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kwamba tumepata neema ya kuungana na Mheshimiwa Baba Askofu katika kampeni ya upandaji wa miti. Leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 tumepanda miti 100 katika eneo letu la kanisa. Hakika miti ni uhai na miti tunatunza uumbaji wa Mungu, kwamba Mungu aliumba mwanadamu akaumba vitu vingine vyote, na sisi wanadamu ndio tumepewa dhamana ya kuitunza. Kwa hiyo miti ni uhai, tutaitunza, tutaiendeleza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Amen.
Mimi naitwa Ziada Mhepela, ni katibu wa mtaa wa Yerusalemu, ninatoka katika Dayosisi ya Morogoro, jimbo la Morogoro, usharika wa Kihonda, lakini katika mtaa wa Yerusalemu. Leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulikuwa na kazi ya upandaji miti hapa, tukiunga mkono wazo la Baba Askofu kupitia Mheshimiwa Jafo ili kuendeleza kampeni ya Green April ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuendeleza upandaji wa miti. Na sisi Kikristo, upandaji wa miti kwetu tunaendeleza uumbaji wa Mungu. Karibuni sana Yerusalemu.
Miti ni